Sijui kwa kichwa, but unalazimisha niseme kwa kichwa. Why? So nashangaa tunashikwa without any reason. You are Al-Shabaab. Umeniona dishi nikawa mnayo mtu. Kuja niona umeshika dish mpaka nikakuhesabia, nikakwambia huwezi beba dish mpaka nihesabu kwamba rekodi yangu kwa office dish zote uko nazo.
Watu 11 wamefariki kwenye ajali katika barabara ya Nyaru Eldama Ravine baada ya matatu alimokuwa akisafiria kupoteza mwelekeo na kugonga kuta za miamba ya maeneo hayo. Wawili kati ya 11 waliofariki walikuwa manaibu wa chifu. Mwanahabari Elvis Kosgei alifuatilia kisa hicho usiku kucha na sasa anatujia kwa njia ya moja kwa moja. Kama sijakosea, hivi sasa tunakwenda katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu ili mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei aweze kutupasha zaidi. Shukran sana Elvis kwa kuweza kuwasiliana nasi. Bila shaka wewe na wanahabari wengine wa gazeti la The Standard pamoja na mpiga picha ni baadhi ya watu ambao waliweza kufika katika sehemu ya tukio usiku wa jana wakati ajali hii iliweza kutokea. Labda kutuleta kwenye picha ambazo uliweza kushuhudia hapo jana, ni kipi kilichotokea hadi kupelekea ajali hiyo kuweza kufanyika?
Naam, Alimanzu, kwa mujibu wa wadau wanaohusika ambao tulizungumza nao ni kwamba hawa abiria ambao walikuwa wameliabiri matatu hii walikuwa kwenye mkutano wa amani hasa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kusawazisha na kutathmini hasa masuala yanayofungamanishwa na usalama katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Lakini muda wa jioni ulipofika, kwa mujibu wa baadhi ya wanafamilia ambao tulizungumza nao ni kwamba walipofikia kwenye barabara hiyo ya Nyaru Eldama Ravine, basi dereva akakosa mwelekeo na gari likabingiria na kugonga kuta za miamba, na hapo hapo tukaambiwa kwamba watu 7 wakafariki papo hapo, wengine wakafariki njiani, ambapo tunaambiwa watu 4 walifariki njiani tu walipofikishwa kwenye hospitali ya rufaa ya Moi. Basi kwa wale madaktari ambao hasa usiku wa jana walikuwepo walisema walifariki kabla hata hawajafikishwa kwenye hospitali hiyo ya rufaa ya Moi. Lakini hivi leo ilikuwa mchakato wa kuweza kuzitembelea zile familia. Tuliona kamishna wa kaunti wa Elgeyo Marakwet ambaye ni Ahmed Omar akitembelea baadhi ya familia na akakuwa ni kutoa hakikisho kwamba idara zinazohusika, unafahamu kwamba manaibu wa chifu wawili ambao walifariki, mmoja akiwa mwanamke kwa jina la Priscilla Kwambai na ule mwingine akiwa mwanamume. Kwa hiyo hali ya hatihati Jakamoyo limeweza kutanda hasa katika eneo lile, hasa kijiji cha Chepkosom ambapo tuambiwa kwamba watu 4 hasa kutoka kijiji kimoja walifariki usiku huo. Aidha, tumezungumza na wakazi na wanasema kwamba barabara hilo kwa namna moja ama nyingine imekuwa hatari, na wanasema hii si ajali ya kwanza. Mnamo mwaka 2016 watu 4 vile vile walifariki kwenye barabara hiyo. Kwa hiyo wanasema si jambo ambalo limekuwa likitokea mara kwa mara, lakini walikuwa wametoa onyo kwa wadau wanaohusika kuhakikisha angalau wanasawazisha barabara kile na kuondoa ile hali ya hatari ambayo imekuwa ikiwakodolea macho. Halikadhalika tuliweza kuzungumza na baadhi ya familia hasa kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, hasa eneo bunge la Keiyo Kusini, na wengi wao hasa ambao nikiweza kuzungumzia wale manaibu wa chifu, tukiweza kumzungumzia Priscilla Kwambai, ni kwamba mume wake ambaye sasa alifiwa na mke wake, anasema kwamba alikuwa tegemeo kwenye familia hiyo. Mara nyingi walihitajika hasa kukopa pesa hasa za kuweza kuwalipia watoto wao karo, manake anataarifiwa kwamba alikuwa na watoto 6. Kwa hiyo kifo anaona kwamba kimempokonya mtu ambaye alimfanya mtu mbele ya watu. Hali kadhalika zile familia nyingine ya wapendwa wangetaka labda wadau wanaohusika ikiwemo serikali kuu, basi kuhakikisha kwamba familia hii wanapata kiinua mgongo ama kuweza kupigwa jeki, hasa kuhusiana na mchakato mzima kwamba hali yao ilivyosalia hivi sasa ni tete.
Naam, kwa upande mwingine labda Elvis, ndio ni ajali ambayo tuliweza kuishuhudia ama iliweza kushuhudiwa hapo jana usiku, na kuna baadhi ya watu, ilikuwa watu 7 kwanza, alafu baadaye ikapanda ikawa mpaka 11 kufikia leo asubuhi. Kuna manusura wowote labda waliweza kupatikana na labda walielezea nini kuhusiana na ajali hii?
Na msimamizi ambaye anasimamia masuala ya saa ya utendaji katika hospitali ya rufaa ya Moi. Halikadhalika tuliweza kuzungumza na Wilson Arwasa ambaye ndio afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Moi. Basi akasema kwamba pana manusura watatu ambao kwenye ajali hiyo walinusurika. Hali yao wanasema hali ya mmoja kidogo ni tete, lakini wale wawili wameweza kudhibitiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wameitaka umma kuwa na subra katika kipindi hiki kigumu, ili wakati madaktari labda wanashughulikia wale manusura basi wakuwe ni wenye kutulia. Halikadhalika waliweza kutoa onyo ama kuweza kuwashauri madereva hasa wanaposafiri basi wawe waangalifu zaidi, ili pasiweze kutokea jambo kama lile ambalo lilitokea katika eneo lile. Halikadhalika tumepata pia hisia hasa za viongozi wakituma risala zao za rambirambi na kuzitakia pole labda familia ambazo zilifiwa, na hata hivyo wametoa hakikisho kwamba serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti basi itajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba zile familia zinafidiwa. Alimanzu.
Naam, asante.